Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi, na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.
Hatuna protokali nyingi.
Majuni.
Bwana awe nanyi. Amua rasmi kutua mizigo yao kwa Mwenyezi Mungu. Wanajikabidhi kwa Kristo kwa kuitikia sakramenti takatifu ya ndoa. Kwanza tuwapongeze, lakini pia tuwaombe.
Mwenye haki naye ana wokovu. Ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana-punda, mtoto wa punda.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Au ni mgeni basi ameingia humu ndani kwa kweli kwa mwaliko rasmi. Ni Dominika ya kawaida ya 14, lakini basi tumekusanywa wengi kwa tukio fulani ambalo wawili wametualika, nao ni Kalisto Ndikwege na Yusta Mvile. Yusta Mvile. Naomba niwasimamishe kwa nafasi hii pamoja na wasimamizi wao, walau muwaone. Kama mmezoea kumuona, mwasalimie mliowaalika siku ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nimefaa sijafaa?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Yusta Clemens Mvile.
Kwa hiyo hawa wapendwa wetu wameamua rasmi, wanataka kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, wamkabidhi Mwenyezi Mungu roho yao, waishi kiroho. Mnajisikiaje Magufuli? Kalisto? Tumeambiwa tusikuite Magufuli.
Naitwa Kalisto sasa, lakini ni mtumishi wenu pia.
Bwana leo anajiita mtumishi, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo anapoitika rasmi wito huu, na ni kweli kama yeye mwenyewe alivyojiita, ataitwa mtumishi kwa sababu wito anaoitwa kuutumikia ni wajibu. Kwa hiyo lazima atatakiwa kutumika kama mwanandoa kuhubiri habari za Injili ya Kristo. Ehe, Yusta, na wewe unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri.
Asante, naona wanajisikia vizuri, lakini ninaomba kama vile sisi wengine pia tujitoe sadaka kwa ajili ya wale tunaowapenda. Ukisema mtu unampenda, halafu uwe tayari yani hata kufa kwa ajili yake. Kwa hiyo shirikianeni katika hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wao wamechaguana na wameletana hapa, wanataka kuweka sasa baraka rasmi, hata kama ni baada ya miaka 21. Hawa hawajakamilika. Kalisto, unamfahamu vizuri Yusta? Asilimia ngapi unamfahamu?
100%.
100. Yusta, unamfahamu Kalisto asilimia ngapi?
Namfahamu asilimia zote.
Asilimia zote ndio ngapi sasa?
100%.
100%. Jamani, mmesikia eh? Wanafahamiana 100%. Lakini mimi naomba niwashirikishe kitu nyinyi ambao mnasikiliza na kushuhudia hii. Kalisto utakuwa ni kama padre wa kanisa na Yusta unakuwa kama katekista, sawa? Kazi yenu ni kuhakikisha injili ya Kristo inasonga mbele.
Mbele.
Kwa hiyo mnatakiwa muishi hivyo. Jitahidini sana kuwa watu wa sala, sawa?
Sawa.
Na salini kama familia, salini pamoja. Mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi.
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa na mtakaopewa na Mwenyezi Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio. Kristo na kupokea Yusta uwe mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Yusta nakupenda Kalisto. Mimi Yusta nakupokea Kalisto uwe mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huu mlioonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Yusta, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwako na mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kalisto, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la
Ya pili. Sasa mimi naomba saizi hawa, yani tusipowapatia kazi ya Mungu, shetani atawarudisha kazini, sio? Saizi tunakaribia kumaliza misa. Kalisto, wewe ni mzee mshauri wa kwaya, utakaa walau kwa wanaume kule, sauti ya nne. Nenda kutoka sasa hivi. Sauti ya pili, mpokee huyu dadangu huyu. Kalisto na Yusta imekuwa ni kumbukumbu ya ngeu fulani. Hapana, nawatakieni hayo yote, lakini kwa namna ya pekee baada ya kuwakabidhi hayo, tuwashukuru sana waliowalea. Jamani, wazazi wa Kalisto na Mungu Baba wa milele awalinde mkae na mapendo kati yenu, ili amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mbarikiwe katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, muwe na amani ya kweli na watu wote. Muwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wote wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi siku moja wapokee kwa shukrani katika makao ya milele mbinguni. Nanyi nyote mliopo hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.